السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحنان المنان العزيز الرحمن المعبود في كل الزمان، وأثني بحمد من أنزل قرآنه شفاء ورحمة للمؤمنين وبلاء ونقمة للكافرين، القائل وهو أصدق القائلين: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وسدد لساني واهد قلبي بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Ndugu wapendwa Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kwa kitendo kizima cha kumcha Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwani taqwa ndiyo inayomfikisha mtu mahali pa salama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bila ya taqwa hakuna mafanikio. Watazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Mchukue zawadi, Qur'ani yatuambia, na bora zawadi ya kuichukua kwenda nayo kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ni zawadi ya taqwa. Na taqwa ni kumcha Mola Subhanahu wa Ta'ala katika kila hali, kwa dhahir na kwa batin, ikiwa ni kwa siri au kwa dhahiri, ukajipamba na kitendo kizima cha kumuogopa na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zipo maana nyingi za hii taqwa, lakini maana ambayo kwamba yajulikana na wengi, alkhawfu min aljalil walamalu bitanzil walistidadu qabla yaumi rrahil, kuifanyia kazi Qur'ani, kumwogopa Mwenyezi Mungu, kujiandaa kwa ajili ya siku ya kuondoka, siku ya kufa, ndiyo maana mzima ya taqwa. Sina wahusieni ndugu zangu kwa kitendo cha kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuko ndani ya siku ya Ijumaa katika ibada ya sala ya Jumaa. Mola Subhanahu wa Ta'ala asema kwenye Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ah, enyi ambao kwamba mmeamini, inaponadiwa sala kwa ajili ya siku ya Ijumaa, siku ya Ijumaa inaponadiwa ile sala, fas'au ila dhikrillahi, nendeni mbio kuuelekea uwito wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, wadharul bay'a, na muache biashara, dhalikum khairul lakum, hilo la kukimbilia utaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hilo la kuacha biashara wakati wa sala ya Juma, khairul lakum, ni bora kwenu nyinyi, in kuntum ta'lamuna, ikiwa mwajua. Tuliahidiana siku za nyuma kwamba tutakuja kuzungumza fadhla, mabora ya siku ya Ijumaa. Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu umetuelezea wazi, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillah, enyi ambao kwamba ni wenye kuwa na imani, inaponadiwa sala kwa ajili ya siku ya Jumaa, basi iendeeni ule uwito wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, fuateni. Mufassiruna wamefasiri aya hii kwa maana nyingi na imeelezwa na kauli tofauti tofauti, lakini ni kwamba inapokuja kuadhiniwa adhana ya pili pale lazima kila mmoja awe atafika katika misikiti kutekeleza sala ya Ijumaa. Na baadhi ya ulama wakafikia mahali kusema ya kwamba Mwenye biashara endapo atauza baada ya adhana ya pili, basi chote kile kinachoingia baada ya adhana ya pili katika biashara yake itakuwa ni haramu, kwa sababu amepinga na kukaidi amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala aliposema idha nudiya lisalati min yaumil jumu'ah, adhana ya pili inaponadiwa kwa ajili ya sala ya Juma, pale yafaa kila mu'min mwenye iman awe atafunga biashara zake, atafunga shughuli zake kwa ajili ya kuuitikia uwito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa siku ya Ijumaa. Siku hii ndugu zangu ni siku tukufu sana. Ni siku Mola Subhanahu wa Ta'ala ameitukuza siku hii. Ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameipa utukufu mkubwa siku ya Juma. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema katika hadithi, inna yawmal jumu'ati, hakika siku ya Ijumaa, sayyidul ayyam, siku ya Ijumaa ndiyo bwana wa siku. Ikiwa hizi siku au watu wana mabwana zao, wake wana mabwana zao kama waume, watumwa wana mabwana zao kama mabosi, basi masiku pia nao yana bwana wao. Bwana wao ni siku ya Ijumaa, ndiyo bwana wa siku zote. Wa khairuha, na Ijumaa ndiyo bora ya siku zote. Wa a'dhamuha inda Allahi, na siku ya Ijumaa ndiyo siku tukufu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana tukaambia idha nudiya lisalati min yaumil jumu'ati fas'au, endeni mbio, acheni kila kitu inapoitwa sala ya Ijumaa watu kuiendea, sababu Ijumaa yenyewe mzima ni siku tukufu, ndiyo bwana wa siku na ndiyo tukufu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, asema Mtume katika hadithi nyingine, khairu yaumin, bora zaidi ya siku, talaat alayhi shamsu, iliyotokezewa na jua, yaumul jumuati, ni siku ya Ijumaa. Kama kuna siku bora ambazo kwamba zimechomozewa na jua, basi siku bora ni Ijumaa ambayo kwamba imechomozewa na jua. Khairu yaumin, bora ya siku, talaat alayhi shamsu, iliyotokezewa na jua, yaumul jumuati, ni siku ya Ijumaa. Kwa nini? Mtume aeleza asema katika hadithi, fihi khuliqa Adamu, ndani ya siku hii ndiyo siku aliyoumbwa Sayyiduna Adam. Wa fihi uhbita, na siku kama hii ndiyo siku aliyoteremshwa Sayyidina Adam kutoka wapi? Mbinguni kuteremshwa ardhini, ndiyo siku aliyoteremshwa Sayyidina Adam. Pale baada ya Sayyidina Adam kukatazwa kula mmea, akala lile tunda baada ya kukatazwa, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia ashuke. Basi siku aliyoshukishwa Sayyidina Adam ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Wa fihi uhbita, na siku ya Ijumaa ndiyo siku ambayo kwamba aliteremshwa Sayyidina Adam kutoka mbinguni. Wa fihi mata, pia ndani ya siku hii ya Ijumaa ndiyo siku aliyokufa Sayyidina Adam. Wa fihi tiba alaihi, na siku ya Ijumaa ndiyo siku ambayo kwamba Sayyidina Adam alikubaliwa tauba yake. Wa fihi taqumu saa, na siku ya Ijumaa ndiyo siku ambayo kwamba kitasimama ndani yake qiyama. Utaona siku hii ina matukufu tofauti tofauti, ndugu yangu Muislamu. Kwanza ndiyo siku ambayo kwamba ameumbwa Sayyidina Adam. Sayyidina Adam ameumbwa siku ya Ijumaa, na ndio utaona haya masiku, kila siku kuna kilichoumbwa. Kuna siku ambayo kwamba iliumbwa nuru, siku ya Jumatano. Kuna siku ambayo kwamba uliumbwa mchanga. Kuna siku ambayo kwamba kuliumbwa mambo yenye kuchukiza, siku ya Jumanne. Yale makruhat, kila jambo ambalo kwamba lachukiza limeumbwa siku ya Jumanne. Kuna siku ambayo kwamba umeumbwa miti, kuna siku umeumbwa wanyama, na kuna siku ameumbwa Sayyidina Adam ambayo kwamba ni siku ya Ijumaa. Siku hii ni siku tukufu ndugu yangu. Mbali na kwamba Sayyidina Adam aliumbwa siku hii, pia siku hiyo hiyo ndiyo aliyoteremshwa kutoka mbinguni baada ya Sayyidina Adam kukatazwa. Wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi ash-shajarata fatakuna min adh-dhalimin faazallahuma ash-shaytanu anha faakhrajahuma mimma kana fihi. Sayyidina Adam alipoingizwa ndani ya pepo akaambiwa, uskun anta wa zawjuka aljanna, kaa wewe na mke wako hapa peponi, lakini wakula minha ragadan haithu shi'tuma, kuleni kwa starehe mnachokitaka namna mtakavyo, lakini wala taqraba hadhihi shajara, musiukurubie hunu mti, fatakuna min adh-dhalimina, mukawa ni miongoni mwa madhalimu. Faazallahuma ash-shaytanu, shaytani akawatelezesha, akawatoa katika misingi ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala amekuwa amewekea, wakala ule mti. Baada ya kula mti huo, ndugu zangu Waislamu, ikawa ni kufukuzwa kule peponi. Saidina Adam akaambiwa ateremke, wa qulna habitu ba'dhukum li ba'dhin adu wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Fatalaqa Adamu min rabbih kalimatin fataba alayhi innahu huwa at-tawwabur rahim. Siku ya Ijumaa ndiyo siku aliyoteremshwa Saidina Adam. Kwa kiswa kirefu akateremshwa kuja kuishi katika dunia hii. Na tuambiwa kwamba Saidina Adam na Hawa hawakuteremshwa sehemu moja, bali yule aliteremshwa mashariki ya ardhi na yule akateremshwa magharibi ya ardhi. Kila mmoja akateremshwa upande wake, ikawa huyu amtafuta mwenzake na huyu amtafuta mwenzake. Wakija wakipatana, tuambiwa walipatana siku ya Arafa, katika kiwanja cha Arafa. Ile siku ile wakaja kujuana tena upya pale na Hawa na Saidina Adam alayhi assalam wakapatana pale. Ndio katika miongoni mwa maneno tuambiwa kwamba ile siku ya Arafa haikuwa Arafa juzi na jana, ni Arafa kitambo sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipatukuza kile kiwanja kile, kwa sababu ndiyo mahali walikuja kupatana tena upya na Hawa na Saidina Adam alayhi salam. Wa fihi mata, pia tuambiwa kwamba siku ya Ijumaa ndiyo siku ambayo kwamba Saidina Adam alikufa. Alikufa siku ya Juma. Wa fihi tiba alayhi, na siku ya Ijumaa ndiyo siku ambayo kwamba Saidina Adam alikubaliwa tauba yake. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi, akapata Saidina Adam vilma kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, akatubia kupitia vilma hivyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamkubalia tauba yake. Na tuambiwa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimkubalia Saidina Adam tauba yake siku ya Ijumaa. Wa fihi taqumu saa, mbali na yote ni kwamba siku ya Ijumaa ndiyo siku ambayo kwamba kitasimama kiyama. Siku ya Ijumaa ndiyo siku ambayo kwamba kiyama kitasimama, pamoja na kwamba kuna alama za kiyama. Kabla ya kusoma kiyama kuna alama ambazo kwamba zitatangulia nyingi sana. Alipoambiwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ampe habari, Jibril alipomjilia kwa umbile la kuja kusoma mbele ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, hadithi ikipokelewa kwamba idhtala alaina rajulun shadidu bayadhi thiyabi shadidu sawadi sha'ri, akiwa ana nyele nyeusi sana, akiwa ana nguo nyeupe sana, la yura alayhi atharu safar, haonekani akiwa ana athari za safari. Hatta jalasa inda rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, akaja mpaka akakaa mbele ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi, akategemeza magoti yake kwa magoti ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wa wadaa yadahu ala fakhidhaihi, akaweka mikono yake juu ya mapaja yake. Thumma qala, kisha akasema. Alipokuja huyu bwana aliuliza mengi sana, kisha akamuuliza matasaa, kiyama ni lini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il, hakuwa mwenye kuulizwa kuhusu kiyama ni mjuzi zaidi kuliko mwenye kuuliza. Yule mwenye kuulizwa hakuwa ni mjuzi kuliko waulizaye. Basi akauliza akhbirni an amaratiha, nieleze kuhusu alama za kiyama. Mtume akazieleza baadhi, akasema antalida al-amatu rabbataha, ufikie mahali umuone kijakazi amemzalia bosi wake. Ikawa mwanamume atafikia mahali amuone maidi ana thamani kuliko mkewe wa ndoa, maidi ambaye kwamba labda si mzuri, hana umbile, hana sura, lakini mwanamume akaona pale ndo pa kujirehemu, akaenda akalala naye mpaka akazaa naye, akamdharau mkewe na kutompa haki zake. Antalida al-amatu Rabbataha wa an tara alhufata alurata riaa ashahi yatatawaluna fil bunyani. Na unapofikia mahali uwaone wale ambao kwamba walikuwa hawajui kuvaa wakitembea uchi, wale ambao kwamba walikuwa hawajui kuvaa viatu wakitembea bila viatu, hao uje uone washindana katika kujenga majengo marefu marefu. Uje ufikie mahali uone wale maskini ambao kwamba walikuwa hawana thamani katika jamii, wao ndio ambao kwamba ni matajiri wakubwa wanaoendesha ulimwengu. Ukifikia mahali uone mambo kama hayo, jua kiyama kiko karibu. Ndugu zangu, ni waahidi tena kwamba Jumaa inayokuja tutakuja kuzungumza zile alama kubwa kubwa za kiyama, ili tujiangalie, je, tunao wakati sio kupoteza kukaa kufanya mambo ya kipuuzi, au ndio siku zimefika kiyama kusimama ikawa hatuna budi isipokuwa ni kutekeleza ibada katika kila nyakati za maisha yetu. Ndugu zangu, fihi taqumu saa, ndani ya siku ya Juma ndiyo siku ambayo kwamba kitasimama kiyama. Sio siku ya mtu kufanya mchezo ndani ya siku kama hii, sio siku ya mtu kufanya mzaha siku kama hii. Atambue kwamba ni siku ya kiyama itasimama ndani ya siku hii, hafai kuichezea. Tangu ikiandama magharibi ya Alhamisi, jana maghrib ikiingia ilikuwa tayari juma ishaingia kwa tarehe na siku za Kiislamu. Siku za kizungu watu huhesabu kuanzia 6 za usiku, ndio kwamba siku hubadilika kwenda siku nyingine. Bali sisi Kiislamu twahesabu ya kwamba siku ikiingia maghrib imeingia siku ile ambayo kwamba tutaamkia. Yani leo sisi Ijumaa ikifika maghrib itakuwa Ijumaa tumeitoka, twaingia Jumamosi. Jana Alhamis ilipoingia maghrib ilikuwa tayari tumeitoka Alhamis, twaingia siku ya Juma. Ndio utaona tukiona mwezi wa Ramadhani siku ya sio yote tutakayoiona mwezi wa Ramadhani umeandama, siku hiyo hiyo baada al-ishai itaanza salatu tarawih. Na wakati ukionekana mwezi wa Shawwal, pale pale tarawih zimekatika, takbira zaanza, tukionyesha kwamba tushautoka mwezi wa Ramadhani, tuingia siku zingine katika maisha yetu. Basi siku ya Juma, ndugu zangu, ni siku ya kuheshimiwa sana, ni siku ya kutukuzwa sana. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume asema katika hadithi ya kwamba la yahsuduna, hawatuhusudu sisi Mayahudi na Manasara, wasiokuwa Waislamu watuhusudu sisi, na hawatuhusudu ala shay'in, juu ya kitu chochote, kama yahsudunana ala yaumil jumua, kama wanavyotuhusudu sisi na siku yetu ya Ijumaa. Mayahudi na Manasara wana hasad na sisi kwa sababu ya siku ya Ijumaa peke yake. Manake ukiangalia Uislamu si mpango wa mtu, ni mpango wa kimwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni mpango wa kimbinguni ambaye ametupangia ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna wakati kote ulimwengu mzima utakuta lazima swala ya Ijumaa na siku ya Ijumaa, kila ulimwengu wa Kiislamu na Waislamu wanaitukuza na kuiheshimu siku kama hii. Lakini ukija kwa wenzetu utakuta kuna watu wa Jumamosi, kuna watu wa Jumapili, kuna watu wako kadha, kuna watu wako hivi, manake wako mbange mbange mbali mbali. Lakini ukija katika Uislamu utakuta wote wako katika swafu moja. Ijumaa Uislamu utaitukuza siku hii ulimwengu mzima. Kila msikiti ukienda wanaiadhimisha na kuitekeleza swala ya Juma na kuitukuza siku ya Ijumaa. Allati hadana Allahu laha, siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuongoza nayo siku hii. Wadhallu anha, na wamepotea na siku kama hii. Naam, wamepotea wao. Kuna seventh day, watu wa Jumamosi. Siku moja nazungumza na baadhi ya wa seventh day, wasema mbona nyinyi hamkwenda Krismasi? Wasema sisi kwetu Krismasi hakuna. Hao hao Wakristo, lakini watakwambia seventh day, sisi kwetu Krismasi hakuna. Kilichoko kwetu nini? Sijui ni Pasaka, siku za mbeleni huko ndio tutaijua ipo, lakini Krismasi kwetu haijatudhihirikia wazi katika Biblia. Kija kwa watu wa Jumapili wanaisherehekea siku ile. Wao utakuta madhahibu yako tofauti na fikra zao tofauti. Kuna Wakatoliki wako kadhaa, kuna hawa wako kadhaa, kuna wale sijui ni Pentecost, kuna wale ni Orthodox. Kila watu wana fikra zao, kullu hizbin bima ladaihim farihun. Lakini ukija katika Uislamu ni mfumo mmoja, awe ni Shia, awe ni Shafi'i, awe ni Hanbali. Lakini tukija katika misimamo ya ibada kuna kuwa na tawqifia, kumesemwa hivi ni hivi.
Basi hawatuhusudu sisi Mayahudi na Manasara juu ya kitu kama wanavyotuhusudu sisi na siku ya Ijumaa, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuongoza sisi na siku kama hiyo, wadhallu anha, na wao wakapotea na siku kama hiyo. Wa ala alqibla, pia Mayahudi na Manasara wanatuhusudu sisi na qibla chetu, allati hadana Allahu laha wadhallu anha, Mwenyezi Mungu ametuongoza sisi na qibla. Tembea ulimwengu mzima utatukuta sote Waislamu misikiti yetu imeelekea sehemu moja. Tembea makanisani, kila mmoja atalielekeza kanisa lake kule atakako yeye. Akiona ni mashariki hayo Allah, akiona ni magharibi ni sawa, akiona ni huku ni sawa, almuhimu ni kanisa, ni kanisa, twende nalo. Lakini ukija kwa Uislamu utaukuta Uislamu mmepangiwa yale mambo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si fikra za mtu. Sayaqulu sufahau ma wallahum an qiblatihim allati kanu alayha qul lillahi al-mashriq wal-maghrib qad nara taqalluba wajhika fi as-samaa. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama kabla ya kuelekea Kaaba alikuwa akielekea Baitul Maqdis. Mwenyewe Mtume alayhi salatu wassalam ilikuwa furaha yake ni kuelekea Kaaba. Qur'ani ikaja ikatuambia na kutuonesha hili, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuonesha hili, akamwambia qad nara taqalluba wajhika fi as-samaa, twaona wewe namna unavyoelekea mbinguni, falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, tutakuelekeza qibla ambacho kwamba wewe utakipenda. Sisi ikiwa tuko katika kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko katika kumridhisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tutakupa qibla ambacho wewe Muhammad utakipenda qibla hicho. Akaambiwa aelekee wapi? Aelekee Kaaba. Ndio utaona kuna misikiti yaitwa ni misikiti ya Qiblatain, kwa sababu kuliswaliwa hapo qibla cha Baitul Maqdis na msikiti huo huo ukaswaliwa kwa kuelekea Makka. Si ndugu zangu, hawatuhusudu sisi Mayahudi na Manasara isipokuwa kwa siku ya Ijumaa na kwa qibla ambacho kwamba sisi tuko nacho, wa ala qaulina khalfa al-imami, na pia wanatuhusudu sisi na neno la imamu tukiwa nyuma yake, amin. Kule imamu akasoma suratul Fatiha, akifika wala dhalin, si tukasema amin. Kile kitendo chetu cha kumwitikia imam amin, hichi ni kitendo ambacho kwamba wanatuhusudu sana nacho Mayahudi na Manasara katika ibada zetu. Kwa hiyo utaona jambo la kwanza ambalo kwamba tuhusudiwa nalo na wasiokuwa Waislamu, tuhusudiwa na hii siku ya Ijumaa, sababu ni siku tukufu ndugu zangu, hatufai kuitezea siku kama hii. Ndio utaona namna ilipotukuzwa Eid, Eidul Adha, Eidul Fitri zilivyotukuzwa. Katika hadithi tuambiwa, man asa yawm al-Eid fakaannama asa Allah yawm al-wa'id, mwenye kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya ile ya Eid, yani hakuona siku za kufanya maasi ila siku ile ya Eid, basi ni kana kwamba amemuasi Mwenyezi Mungu mbele yake siku ya Kiyama. Saidina Ali aliwahi kuulizwa, ma huwa yaumul Eid indak, ni ipi siku ya Eid kwako? Walitarajia labda atasema ile siku ya Eidul Adha, siku ya Eidul Fitri au siku fulani. Saidina Ali akawajibu akasema, al-yawmu alladhi la a'si Allah fihi, ile siku ambayo kwamba mimi simuasi Mwenyezi Mungu ndani ya siku hiyo, fahuwa idun indi, kwangu mimi siku hiyo ni siku ya Eid, siku ya furaha sana. Maanake Eid ni furaha. Kwa hiyo ile siku ambayo kwamba sitomuasi Mwenyezi Mungu, basi kwangu mimi hiyo siku ni ya furaha sana. Kwa hiyo hata ikija siku ni Adha au ni ya Fitri au ni Eid yoyote iwayo, lakini ndani nikafanya maasia, hiyo kwangu si furaha, si siku ya furaha, kwa sababu nimeteleza nikamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini siku ambayo kwamba itanipita na sikuteleza wala sikufanya kwa kusudi kumuasi Mwenyezi Mungu, kwangu siku hiyo ni siku ya Eid. Je, sisi tunazo Eid ama maisha yetu mazima ni maasia, kwamba ni siku za kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Basi hasada ambazo tutazipata sisi Waislamu kwa siku ya Juma, qibla chetu na kule kusema amin baada ya imamu kusoma suratul Fatiha. Angalia ubora wa Ijumaa. Mtume asema katika hadithi, la yaghtasilu rajulun yawma aljum'a, haogi mtu siku ya Ijumaa, wayatatahharu mastataa, Na akajitahirisha kiasi awezavyo, min tuhurin, kutokamana na usafi, wayadhanu min dahanihi, akajipaka kutokamana na manuketo yake, au yamassu min tibi baitihi, au akapata angalau mafuta mazuri yaliyoko nyumbani kwake akajitia mtu huyo. Thumma yakhruju, kisha akatoka, fala yufarriqu baina ithnaini, hakupambanua kati ya viwili hivyo. Thumma yusalli ma kutiba lahu, kisha akasali kile ambacho kwamba ni cha lazima kwake, swala ya faradhi. Thumma yansitu idha takallama alimamu, kisha akanyamaza wakati imamu yotoa khutba yake. Illa ghufira lahu, isipokuwa mtu huyo husamehewa ma bainahu wa baina aljumuati alukhra, kati ya siku hiyo Ijumaa na Ijumaa nyingine ijayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa msamaha. Mtu gani? Ambaye kwamba ametoka kwake akajitahirisha na akavaa vizuri, akajitia manuketo na akajipaka mafuta mazuri, akaja akaingia ndani ya msikiti na akatekeleza swala yake ya faradhi, kisha akaja akawa yuwanyamaza na kusikiza khutba wakati yaendelea. Tuambiwa mtu huyo atasamehewa baina ya Ijumaa iliyopo mpaka Ijumaa nyingine kufika. Msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa mtu huyo. Leo sisi twakosa msamaha wa siku ya Juma kwa sababu ya yale mambo ya kipuzi ambayo kwamba twayafanya. Hatutoreuka, hatutokuja mapema, hatutovaa vizuri, wala hatutojipamba kwa ajili ya siku hii. Hatuiheshimu hii siku ya Juma ndugu zangu, hatuitukuzi hii siku ya Juma ndugu zangu. Leo hapa mmoja wetu apate uwalishi wa president au apate uwalishi wa governor au mkubwa ambaye kwamba yamheshimu yeye, ambie bwana, kesho saa 4 ofisini mzee yuwakuita. Je, utakwenda na kanzu ambayo kwamba haijapigwa pasi? Je, utakwenda na shati ambalo kwamba limepasuka pasuka, ukosi ni mbaya? Na kama huna nguo, na imani 100% utamtafuta mwenye koti umkopeshe, umkope, mwambie bwana, ndugu yangu, kesho na mkutano mahali, naomba japo koti lako, takurejeshea bwana nikitoka. Koti lile utalivaa kwenye kioo, ujiangalie unavyokuwa, niko vipi nikilivaa hili koti. Na kama ni mtu wa kanzu, utazivaa kanzu 10 kuangalia, je, kanzu hii iko fitting vizuri nini? Umeitwa na president, umeitwa na waziri, umeitwa na governor. Lakini uwito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, idha nudiya lis-salati min yaumil jumu'a, mmeitwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuja hapa, si aliyeadhini, ni uwito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuja hapa. Je, uwito huu tumeuchukulia namna gani sisi? Tumeutukuza vipi sisi uwito huu? Angalia hadithi nyingine, Mtume asema man ghassala yawma aljum'ati waghtasala, mwenye kujiosha siku ya Ijumaa na akaoga, wabakkara wabatakara, akajireusha na akareuka, wamasha walam yarkab, na akatembea asipande kipando, atakakokuwa mbali kuelekea msikiti akaamua kutembea kuja zake msikitini. Fadana min al-imam, alipoingia msikitini hakukaa nyuma, akamkurubia imamu mahali alipo kusikiza khutba. Fastamaa walam yalghu, akasikiliza khutba wakati yaendelea na hakufanya upuuzi. Kana lahu bikulli khatwa, Mtume asema atakuwa kwa kila hatua iliyomtoa nyumbani mpaka kufika msikitini, amalu sanatin, ataandikiwa amefanya matendo mema ya mwaka mzima. Ajru siyamiha wa qiyamiha, malipo ya kisimamo ndani ya mwaka mzima, malipo ya funga ndani ya mwaka mzima, kwa kila hatua zilizotwaliwa kutoka nyumbani mtu alizozitoa hatua zake mpaka kufika msikitini, kila hatua Mwenyezi Mungu amlipa ibada ya mwaka mzima ya swala na funga zake. Haya yote nini ndugu zangu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatutaki sisi tuingie motoni. Sisi Mwenyezi Mungu ametuandalia pepo. Sisi Mwenyezi Mungu ametuandalia starehe ndugu zangu. Ikiwa Mwenyezi Mungu wakati wafanya moja yuwa kulipa 10, lakini pamoja na bonus ya mema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameipeana, kisha ufike mbele ya Mwenyezi Mungu yawe madhambi yako ni mengi kuliko mema.
Wakati dhambi Mwenyezi Mungu yalilipa vile vile, dhambi moja ndo vile vile moja, kosa moja ulilolifanya waandikiwe lile lile kosa moja. Jema moja Mwenyezi Mungu yuwakulipa 10 mfano wake, na yenda mpaka mara 700 katika mema Mwenyezi Mungu kulipa. Lakini cha kushangaza, tutakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na multiplication ya mema inayokuwa kwa Mwenyezi Mungu, lakini tutafanya maasi ya mengi mpaka yashinde mema. Tufike tuone kwamba zile mizani za maovu zimeshinda mizani za mema. Siku ya Ijumaa peke yake umeoga vizuri, ukajisafisha, ukajitahirisha, bali katika hadithi tuambiwa anaereuka akiwa ana janaba lake la halali na akajisafisha akaoga akaja zake msikitini. Mwenyezi Mungu kila lile tone la maji alilokwenda kuyamwaga ni thawabu Mwenyezi Mungu yuamwandikia katika siku ya Juma. Umetembea hukupanda kipando, kaamua mimi hata kama niko mbali, lakini kwa kwenda kuswali sehemu fulani nitatembea. Kila hatua unazozipiga zile hatua Mwenyezi Mungu yuandika thawabu, si thawabu ya siku moja au siku mbili, thawabu ya matendo ya mwaka mzima katika swala na katika funga zake. Twataka nini ndugu zangu Waislamu zaidi ya mabora haya ambayo Mwenyezi Mungu ametuwekea kama mabora ya siku ya Ijumaa ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa sisi? Twataka nini? Kipi tukitafutacho katika huu ulimwengu? Twatafuta nini zaidi ya kwamba tuko hapa kwa ajili ya kuitafuta pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Lakini tuko wapi sisi na dunia? Kila mtu yuko na dunia. Subiri bwana, naingia msikitini, nikitoka nitakutafuta. Uko ndani ya msikiti lakini wafikiria gari yangu imegonga, pikipiki yangu iko mahali gani, mpangaji wangu atalipa hivi na hivi, wafikiria mahesabu. Uko ndani ya sala lakini wafikiria huko. Ndio pale mtu katika sala umesimama, wasikia attahiyatu almubarakatu salawatu, na uko kwenye mahali pa kusoma suratul Fatiha. Ukakaa mahali pa attahiyatu, mara waona bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, wasikia salamu, nasoma suratul Fatiha kwenye attahiyatu. Nini? Akili haiko pale ndugu zangu. Lakini je, shilingi yako wataka ipotee na mfanyikazi wako? Hauko tayari. Mpaka mkaambiwa kuna zile punching, ukiingia katika kampuni ukipunch pale ndio inahesabiwa. Ukichelewa kidogo siku yako inakuwa ile basic salary yako inapungua, au siku ile haingii katika hesabu. Nini? Wachungiwa ule wakati wa dunia yako katika kufanya kazi. Je, mbona tuwapoteza nyakati zetu si katika kumfanyia kazi Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyetuleta hapa kwa lengo hilo? Basi ndugu zangu, tuitunge siku ya Ijumaa na tuione ubora wake na tuitumie vilivyo na ipasavyo. Ni furaha kuona watoto wataandaliwa kwa ajili ya siku ya Ijumaa. Hii wiki hii yote mpaka kesho, ingia town, utaona wazazi namna wanavyokurumbana katika maduka ya uniform na vitu vingine vya shule huko stationaries. Watu wanavutana mpaka zile bei zitapandishwa leo. Kitabu cha shilingi 100 utakipata kwa 120 kwa sababu ni msimu wa biashara. Sasa ikiwa sisi ule wakati ambao kwamba tunajua mwanangu kesho kutwa yuenda skuli, yuenda kujoin form 1 ama yuenda kujoin class 1 ama ametoka zake enda grade 1, ametoka sijui PP2, ukamwandaa vizuri, avae uniform mpya, avae vitabu vyake viwe ni vipya, viatu vyake viwe ni vipya, awe ni mwanafunzi msafi. Je, tumewaandaa watoto wetu kwa ajili ya swala ya Juma? Angalau tu ukamfanyia kumpigia pasi na ukamuosha vizuri. Au alikuwa yuacheza barabarani, aliposikia adhana, kumbe ni Juma leo, na zile zile nguo zake za jasho na zile zile nguo zake za uchafu aliokuwa achezea mpira, ndio huyu mmekuja kupatana msikitini. Wewe umekuja na kanzu safi mzuri, mwanao yuwaja akiwa atirizika na jasho alilokwenda kuchezea mpira mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, Mtume asema katika hadithi nyingine, idha kana yaumul jumua. Angalia hadithi ilivyokuja, itakapokuwa siku ya Ijumaa kama leo hivi, waqafatil malaikatu ala babil masjid, malaika hukaa katika ule mlango wa msikiti. Kila msikiti Mwenyezi Mungu hutuma malaika. Hawa malaika hawaendi kufanya kazi nyingine, la, Yaktubuna al-awwala fal-awwal, wanamwandika kila anayekuja mapema. Malaika wametumwa katika kila misikiti, wanakwenda. Lengo na madhumuni malaika hao ni kwenda kumwandika kila alokuja mapema, pamoja na Mwenyezi Mungu kwamba yajua, lakini ameweka malaika katika misikiti. Malaika wale wataifanya kazi ya kuwaandika wanaokuja mapema mpaka wakati khatibu apanda mimbarini, malaika nao hukaa wakasikiza khutba. Sasa unapokuja baada ya khutba, baada ya adhana ya pili, malaika wamekaa, huna kitu, utapata ile swala peke yake, lakini mabora mengi mengineo yamekupita. Nani ambaye kwamba hataki kuombewa istighfar, ile kuombewa msamaha na malaika? Malaika ni viumbe wana kadasa, malaika ni viumbe ambao kwamba la yaasuna Allah ma amarahum, hawamuasi Mwenyezi Mungu. Malaika hao wakuombee wewe msamaha. Umekuja mapema, malaika wakawa ni mashahidi zako kwamba huyu tumemshuhudia sisi ameingia mapema msikitini. Tuko wapi sisi na kheri kama hizi? Bali tuambiwa katika hadithi, inna fil jum'ati la saa, katika hii siku ya Ijumaa kuna wakati, kuna jisaa fulani maalumu, la yuwafiquha muslimun, jisaa hilo haliyafiki muislamu yoyote, qaimun yusalli, akawa amesimama yuwasali ama yuwaomba, yasalu llaha khairan, akawa yuwamuomba Mwenyezi Mungu kheri yoyote, illa a'tahu Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu humpa kheri hiyo. Ndani ya Ijumaa tangu jana magharibi mpaka kufikia kabla al-magharibi ya leo, kuna jisaji moja ambalo lau Muislamu jisaa hilo ataafikiana nalo yuwamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamuomba lolote katika muda kama huo, Mwenyezi Mungu atampa. Ulama wakasema ni baina ya imamu kukaa mimbarini mpaka kushuka, wengine wakasema ni baada salati al-asri mpaka qabla al-maghrib. Kila watu wamesema nyakati zao, hakuna wakati maalumu, lakini uko wakati ambao kwamba jisaa hilo ukilipata, ukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lolote, Mwenyezi Mungu atakupa. Ili kwamba imeachwa ni wakati usiojulikana, ni kwamba kila mmoja ajitume katika kuomba mema na kufanya mazuri ndani ya hii siku, laala huenda akaafikiana na ule wakati ambao kwamba ni saatul ijaba, ni wakati ambao Mwenyezi Mungu yukubali maombi, akaafikiana na wakati huo akaomba maombi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa alichoomba. Ndani ya Ijumaa kuna jisaji moja tu. Jisaa hilo lau utaliafikiana nalo katika ibada, basi unachoomba wakati huo Mwenyezi Mungu atakupa. Katika ubora wa siku ya Ijumaa, ndugu zangu, Mtume asema man qaraa suratal kahfi, katika hii siku ya Ijumaa endapo mtu atasoma suratul Kahf, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana makithina fihi abadan, mpaka mwisho wa sura ukaisoma katika siku ya Ijumaa. Man qaraa, yoyote, man ni yoyote, si mwenye, yoyote, awe ni mke awe ni mume, yoyote atakayesoma suratul Kahfi siku ya Ijumaa, adhaa lahu minan nuri, atapambaukiwa, atang'arishiwa na nuru ambayo kwamba ma baina aljumuataini, kati ya Ijumaa mbili. Yani ikiwa swala ya Ijumaa ya leo au siku ya leo ya Ijumaa umesoma suratul Kahfi, basi Mwenyezi Mungu atakutia nuru wewe, nuru hiyo itakwenda mpaka Ijumaa ijayo. Na kila unavyojizoesha kusoma suratul Kahfi katika siku ya Ijumaa, ndiyo kadri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyokutia nuru katika uso wako na katika maisha yako. Haziko hizi isipokuwa swala za siku ya Ijumaa. Ndugu zangu, tutatumia sisi line hizi za Safaricom, Airtel, Telcom na nyingine nyinginezo katika line zinazotumika. Utaona kuna baadhi ya siku hawa watu wana ofa. Ima hiyo ni ofa ya gigabytes zile au megabytes au gigabytes hizi GBs, MBs zinatolewa zile ofa. Takwambia leo bwana, siku hii mpaka siku hii ukitia shilingi 50 tutakupa gigabytes kiasi fulani kwa masaa fulani. Tutakupa GBs kiasi hichi kwa muda huu. Airtel nao watakwambia sisi bwana, kwa mwezi ukiweka kiasi fulani tutakupa kiasi fulani, na ukinunua hicho tutakuongezea kiasi fulani. Ni ofa zile wale watu wa mitandao huzipeana. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana ofa zake huzipeana kwa waja wake. Walillahi almathalul a'la. Ikiwa tupigana ofa wanadamu, basi Mwenyezi Mungu ana mfano mkubwa zaidi kwake. Pia Mwenyezi Mungu hutoa zile ofa, na miongoni mwa ofa zinazotolewa ni kama hii siku ya Ijumaa.
Siku ambayo kwamba ukifanya mema Mwenyezi Mungu yuakuwekea mema makubwa zaidi. Ofa nyingine ni kama siku za Ramadhani, ofa nyingine ni kama siku nyeupe, ofa nyingine tele. Mwenyezi Mungu ametuwekea ofa. Tawadha kwako katika swala yoyote, si swala ya Ijumaa, tawadhia kwako, tembea polepole mpaka msikitini, kila hatua upigazo Mwenyezi Mungu yakuandikia thawabu. Nini umetilia udhu nyumbani? Hatuyasemi haya kwamba labda mamaliza maji ya msikitini, tuyasema haya kwamba twatakana kule kufanyiana kheri tupate mema zaidi. Tawadhia nyumbani ili nini? Upate zile bonus. Si ukitumia credit kuna zile bonga point za bakia. Umetumia credit ya 100 utawekewa bonga point kiasi fulani, ukitumia hichi utafuata hichi. Basi hata Mwenyezi Mungu pia kwake ziko bonga point, na pia kuna kuziredeem zile bonga point. Si ukipata bonga point kiasi fulani utaambiwa hizi bonga point hizi waweza kuziredeem kwa kununua kitu fulani. Basi kwa Mwenyezi Mungu pia zinakuwa redeemed zile. Umetoka kwako umetawadha vizuri, ukaja mpaka msikitini kuja kutekeleza swala, ni thawabu Mwenyezi Mungu amekuandikia zile. Ghafla umeenda kutukana na jirani, waharibu kila kitu. Si ndugu zangu, man qaraa surat al-Kahfi, yoyote anayesoma suratul Kahfi fi yaumil jumu'ah, katika siku ya Ijumaa, adaa lahu minan nur, atang'arishiwa yeye, itamng'arishia yeye nuru ma baina aljumuataini, kati ya Ijumaa mbili. Jumaa hii atakosoma mpaka nyingine, atakuwa ana nuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamng'arisha nayo. Bali kwa ubora wa Ijumaa namna ulivyo, angalia Mtume asema nini? Laqad hamamtu, Mtume asema mimi huwa natamani an amura rajulan, ni muamrishe mtu yusalli binnasi, awaswalishe watu, thumma andhuru, kisha niangalie, fa ahriqu ala qaumin buyutahum, nenda nikazichome watu nyumba zao, la yashhaduna aljumua, ambao kwamba hawaji katika swala ya Ijumaa, kazichomele mbali nyumba zao. Hutamani, Mtume asema hutamani nimwamrishe mtu aswalishe swala ya Juma, akhutubu, afanye kila kitu, mimi nitoke na watu nende nikawatafute watu ambao kwamba hawana dharura za maana za kutoswali, nizichome nyumba zao kwa kule kukosa kutekeleza swala ya Ijumaa. Ikiwa Mtume afikie mahali kutamani kuchoma nyumba za wasiohudhuria swala ya Ijumaa, ni kwamba hii siku ina utukufu ndugu zangu, lakini ni sisi hatuitambui wala pia pengine hatutaki kuitambua. Twende swala bwana, ngoja ngoja ngoja, ukisikia adhana, ukisikia kwa kimio twende zetu. Yaani si muhimu, muhimu ni ile swala. Fike hapa utawadhe swala raka moja moja huku umekosa basi. Na kile ukiamba twende mapema, mapema gani bwana? Sasa ukifika hata hakuna watu. Mtu ndo wewe, uje na wenzako waje. Mwalimu wetu akituambia ukiwa na shughuli yako, jambo lako, usikae ukasema na ngoja watu ndo nianze jambo langu. Hapana. Watu nao wamekaa huko waambiana kwamba tungoje kuanze ndo twende. Sasa wewe wakaa wasema ngoja watu waje ndo nianze, na watu nao wasema ngoja kuanze ndio twende. Itaanza saa ngapi shughuli? Ni wewe uanze mwenyewe. Hata wale Wagiriama usema kiriro na mwenye umefiliwa, anza kulia wewe, wengine wakija wakushaliki na wakupongeze kwenye kilio. Ikiwa wewe umefiliwa na umenyamaza, unaweza kuja mwenyewe amenyamaza, sitalia nini? Unajua kulia ni kukunja sura. Sasa ikiwa mwenyewe hataki kuikunja sura yake kwa ajili ya kulia, sisi tufanyaje? Tunyamaze si pia, labda hana uchungu na aliyefariki. Almuhim, siku ya Ijumaa ndugu zangu ni siku tukufu, mpaka Mtume afikie mahali kwamba azichome nyumba za wale ambao kwamba hawahudhurii swala ya Juma. Angalia siku ya Ijumaa namna ilivyokuwa na ubora ndugu zangu. Mtume asema ma min muslimin, hakuna muislamu yoyote yamutu yauma aljumua, atakufa siku ya Ijumaa au lailatal jumaa, au usiku wa Ijumaa. Yani mtu kafa huu usiku uliopita au huu mtana wake wa Ijumaa mtu ukafa, illa waqahu Allahu fitnatal qabri, isipokuwa Mwenyezi Mungu atamlinda na mitihani ya kaburini. Bali tuambiwa katika alama za mtu kwamba ampata mwisho mwema ni kule kufa siku ya Ijumaa, mtana wake au usiku wake. Mtu akafa usiku wa Ijumaa au mtana wa Ijumaa, huwa twasema kwamba huyu mtu amepata mwisho mwema. Si rahisi mtu kufa siku hii. Aweza akaugua kuanzia baada ya salati aljumaa, akaugua we, watu wakaona huyu waenda huyu, akafa ishai huko, ishaingia Jumamosi, akakosa ule wema wa kufa siku ya Ijumaa. Na mara nyingine mtu aweza kuugua Jumanne Watu waangalie, wakuta huyu yuaenda, huyu akaenda mpaka kabla ya swala ya Ijumaa ndo akakata roho. Kumbe kwa ni mtu mwema. Tangu siku ya Jumanne Mwenyezi Mungu yamngojeleza kumwingiza katika nyakati za watu wema. Basi ma min muslimin, hakuna muislamu yoyote, yamutu yauma aljumaa, atakufa mtana wa Ijumaa au lailata aljumaa au usiku wa Ijumaa, illa waqahu Allahu fitnata alqabri, isipokuwa Mwenyezi Mungu atamlinda na mitihani ya kaburini. Siku hii ni ndugu zangu, siku tukufu sana. Nimalize kwa hadithi moja Bwana Mtume alayhi salatu wasalam akisema, inna afdala salawati, hakika swala bora zaidi, salatu subhi, ni swala ya asubuhi, yauma aljumuati fi jamaa, siku ya Ijumaa katika jamaa. Swala bora zaidi katika huu ulimwengu ndugu zangu ni swala ya asubuhi siku ya Ijumaa, tena katika jamaa. Yani ukaja katika swala ya asubuhi hii iliyopita, ikiwa umeswali katika jamaa, basi umeswali swala bora zaidi katika maisha yako ndugu yangu Muislamu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini, idha nudiya lisalati min yaumil jumu'a, inaponadiwa swala kwa ajili ya siku ya Ijumaa, fas'au ila dhikrillahi, nendeni mbio katika utaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wadharu bai'a, na muwate biashara, dhalikum, hilo kwenu nyinyi, khairul lakum, ni bora kwenu nyinyi, in kuntum ta'lamuna, ikiwa mwajua. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.